Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Sasa bana, kuna afisa mtendaji wa kijiji kinaitwa Masimavalafu. Masimavalafu ipo kata ya Ibumi kule kwenye wilaya moja inaitwa Ludewa. Hapo ni mkoani Njombe. Huyu ndugu anaitwa Fanueli Komba.
Mhm.
Tumeelewana bwana eh? Kapotea katika mazingira fulani ya kutatanisha, na amepotea katika eneo ambalo ni kivuko cha mto Ruhuhu, ambao kile kivuko kiko kwenye mpaka kati ya Njombe na Ruvuma. Sasa kama unapita kwa upande wa Ibumi.
Mhm.
Na kisa chake kilikuwaje? Siku chache zilizopita yule mtendaji kaondoka kijijini kwake kule Masimavalafu na akawa anakwenda kwenye kata ya Ibumi.
Mhm.
Ehe, kijiji kingine ambacho kinaitwa Kingole. Hicho sasa kijiji kiko Ruvuma.
Mm.
Mhm.
Umeona bana?
Atakuwa alienda kikazi au kutembea tu.
Nakuja huko.
Mhm.
Bwana, unaenda wapi ndugu yetu?
Mm.
Eh.
Mm.
Mimi nakwenda zangu Ruvuma. Bana, mvua hizi, maji yamejaajaa huko.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo itakuwaje?
Najua kuogelea.
Akasema hivyo hivyo kwamba msijali, mimi mtendaji, matendo ya kuogelea najua.
Kweli.
Umeona bana? Unafanyaje fanyaje pale ukifika?
Eh.
Mm.
Pale nikifika navuta kijiti afu nasema bangi nibangue, kasumba nisumbue, nivuke ya maji bila katikati kuloa.
Eti bila katikati kuloa.
Hiyo nimeongeza mimi.
Ah, hiyo ya pili hiyo bangi libangue.
Hiyo nimeongeza mimi. Umeona bana?
Eh.
Basi kaenda.
Eh.
Akavuka vizuri na kile kivuko ile mtendaji wetu bana.
Mm.
Na akafika kule, alikuwa anakwenda kufanya nini? Anakwenda msibani katika kipindi hiki cha corona.
Ndio.
Sasa wakati anarudi kutoka kwenye kile kijiji kule alichotoka, anarudi sasa kijijini kwake
Mm.
Eh.
Masimavalafu,
Mm.
Mhm.
kafika kwenye eneo la tukio pale kwenye kile kivuko, kakuta ule mtumbwi sasa wa kuvukia
Aha. Ambao uliuacha pale.
Mm.
aliuacha pale, haupo.
Eh.
Nini pale alipouacha, maji ilikuwa kidogo yamekuwa machache.
Ah.
Aha.
Lakini baadaye anarudi yeye, ina maana kamvua kaliongezeka, ile maji yakaongezeka, mtumbwi ukasogea katikati, huwezi kuufikia.
Aha.
Ah. Kwa hiyo anauona mtumbwi ule.
Basi ikabidi afanyie maarifa kwamba nikauchukua ule mtumbwi, sababu alikuwa na mizigo mizigo, nije nao mpaka hapa, alafu nipakie mizigo yangu nivuke sasa kwenda kijijini kwetu.
Mhm. Maji yanatembea.
Maji yanatembea. Oya bana, mtumbwi ndio ule, utafanyaje sasa?
Ni
Mm.
Si mnamsikia kuna mtu anaitwa kapteni wa jahazi kule?
Eh.
Mimi ndo kapteni maeneo haya.
Ba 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 ba.
Hiyo pia nimeongezea.
Mama mama, hiyo naye kuwepo.
Tunafanyaje baba? Na hapa napiga mbizi naibuka kwenye mtumbwi.
Nakiwasha.
Mm.
Bwana. Yule bwana akapiga mbizi mpaka hivi leo hajaibuka.
Da.
Maskini.
Kapotelea huko huko.
Mm-mm.
Kwenye yale maji. Hajaonekana tena mpaka hivi tunavyozungumza, na tunazungumza sasa na wananchi ambao walikuwa wanashuhudia wakitupa mastori.
Ya, mi naitwa Michael Woga.
Mm.
Tukio kikubwa ni kwamba tuna mtendaji wetu wa kijiji cha Masimavalafu kata ya Ibumi wilaya ya Ludewa ambaye hivi karibuni siku chache zilizopita alikuwa amesafiri kuelekea katika kijiji cha Kingole mkoa wa Ruvuma, ameenda kushiriki msiba, lakini wakati anarudi sasa kwenye kijiji chake cha Masimavalafu akiwa njiani baada ya kufika kwenye mto Ruhuhu ambao ni mpaka kati ya mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe, pale hakuna kivuko, wanavuka kwa kutumia mtumbwi, vivuko vya asili hivi.
Mtumbwi. Ndio.
Sasa wakati anavuka baada ya kufika kivukoni aliona kwamba ule mtumbwi upo ng'ambo ya pili, kwa maana ya upande wa kata ya Ibumi. Ilibidi limlazimu aache nguo zake pale, avue nguo aache pale, na baadhi ya mizigo aliyobeba aache pale, akajirusha kwenye maji kwenda kufuata ule mtumbwi, lengo arudi baada ya hapo apakie vile vitu vyake na aendelee na safari.
Ndio.
Alikuwa lengo lake aogelee mpaka mwisho akauchukua ule mtumbwi. Sasa bahati mbaya ni kwamba wakati yupo kwenye process za kuogelea, nadhani huenda hapo ndio tatizo lilipotokea, akawa amepotea kwa mazingira ya kutatanisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo huenda aidha maji akawa amemshinda, alikuwa amepotea. Lakini baada ya kuendelea kutafuta juzi kushinda ya Jumamosi wameuona mwili wake kutoka kwenye kivuko alipokuwa anataka kuvuka mpaka walipoenda kuona mwili wake ni kama mwendo wa masaa 6 kwa miguu.
Ndio. Bana wewe.
Wameona mwili wake umeng'atwa ng'atwa, ikiwemo mkono mmoja haupo, baadhi ya viungo vyake vya mwili havipo, lakini pia kichwani amejeruhiwa
Oh. Mm-mm.
Ndio.
jeruhiwa sana.
Hmm.
Umeona eh?
Hmm.
Samaki watakuwa mfanya shughuli.
Wanasema maji hayapimwi kwa mguu. Ukitaka kupima maji pima kwa fimbo.
Mm. Mm-mm.
Ehe.
So sidhani kama ni samaki.
Mm.
So unajua ni mtoni.
Lakini wamesema
Labda samaki anaweza kula mkono ukaisha.
sasa Feti hujamsikia vizuri jamaa huyu.
Eh.
Amesema kwenye mkono ndio hivyo, lakini pia kwenye baadhi ya viungo vyake havipo.
Havi Itakuwa nini
Kwa hiyo ni kazi
Kwa sababu
ile?
hiyo.
katika mwili kuna viungo laini laini vile, ndio samaki wanakimbilia kule.
Kwa hiyo itakuwa ni samaki wale.
Mm. Au una voice itakuwa vimeondokaje?
Kwa sababu yani kwa sababu kama
Yaani mkono utakuwa muondokaje?
yani nimejaribu kuangalia labda kuna mamba, lakini mamba sidhani kama angembakiza.
Mamba asingekula mkono peke yake.
Asingekula mkono mmoja yani.
Kwa hiyo mamba labda inawezekana mkono labda I don't know, inawezekana umeliwa na samaki.
Labda alikata labda mkono alafu maji yakiendelea kumpeleka.
Labda umeliwa na samaki.
Kwa hiyo lakini mamba asingeweza kumfuata au mamba haogelei kwenye maji yanayoenda.
Mamba hakuachii mjomba. Akishakushika hakuachii.
Mm.
Anakuachii.
Mm.
Yaani by the time anakuachia wewe utakuwa ushakuwa, yani sehemu kubwa ya mwili wako unakuwa haipo.
Mifupa haipo.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mkono peke yake na sehemu nyingine za mwili, amesema sehemu nyingine ndogo za mwili. Kwa mfano pale center
Mm. Organs. Yaani amezungumzia baadhi ya maeneo ni organs.
na ile nyenzo ya ustawi wa jamii ile.
Labda ile lazima itakuwa haipo hiyo.
Ile ndio sehemu ya kwanza samaki wanakula ile. Kwenye balls pale.
Mm.
Unaona bana eh? Alafu anakimbilia sehemu nyingine laini laini huko kwenye sehemu za matumbo na kula kula matumbo kidogo yale, maini maini nini ndio vitu laini. Sasa huo mkono sijui umeenda wapi. Lakini cha msingi maji hayapimwi na mguu, unapima kwa fimbo.
Mm. Mm.
Ukiona maji yanayotembea nyakati kama hizi za mvua, usiguse.
Achana nayo. Achana nayo.
Usiguse. Tutakuwa tutakuhadithia kama hivi kwa Jahazi.
Kwa sababu nilikuwa nakwambia Gardner, kuna wengine unajua hapa Magomeni, Kigogo pale, kuna
Usiguse.
Mm. Kigogo wapi hiyo?
maeneo ya sambusa pale, kuna sambusa pale, maeneo ya sambusa pale kuna kwa kama kuna mto unapita maeneo yale pale.
Mm. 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 Ndio, yap.
Ni sehemu ya Msimbazi ile au?
Sehemu ya Msimbazi ile pale. Kuna watu ambao kama mafuriko juzi kati hapa kuna ile mvua ilionyesha sana kipindi fulani hapa. Maji yalikuwa yanapita kwa kasi sana pale. Sasa nadhani kuna vitu vingine vilikuwa vinapita kwenye ule mto kwa kasi. Sasa kuna wale wenzetu ambao wanatumia, yani mateja tunawaita kwa njia nyingine.
Vimesombwa.
Mm.
Wanakuwa wana nyuti pale, kuna kimti nasikia wana nyuti pale kwenye mto, wanasubiri wakiona kitu cha thamani kinapita.
Wanavuna au wanakivua.
Mhm.
Wanatumbukia.
Eh bwana.
Sasa kuna mmoja nasikia aliona friji kabisa, bublu, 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 friji linaenda. Hebu, linasombwa na maji.
Linasombwa na maji.
Kajirushia.
Katumbukia friji.
Dobui kaenda kufuata friji, kakutwa ng'ambo ya pili.
Kashakufa.
Kashakufa na friji imeshaenda. Tunataka tujue kwamba ni wewe fikiria friji lenyewe linapelekwa yani mzoga mzoga ila hapa linaenda.
Kwanza yani yeah, yani wewe kwanza una nguvu gani wewe ingie kwenye maji uondoke na friji?
Na
Yaani
Afu uondoke na friji.
friji.
ujitwishe friji utoke nalo.
Alafu maji yanayotembea ogopa sana kuliko maji yaliyotuama.
I see.
Sasa maji yaliyotuama unaweza ukaogelea zako fresh ukatoka, lakini maji yale yanafanya nini?
Maji yanazunguruka.
Yanakupeleka,
Mm.
Na maji yanayotembea tena ya mvua ya mafuriko ndo mabaya zaidi, sababu yanakuja na vitu, magome ya miti, yanakuja na mimawe,
yanaenda. Yana kasi. It's true.
Mm.
basi unachanganyiwa humo humo.
Mm, I see.
Inakuwa kama supu.
Utajigonga, utajibamiza kwenye hili.
Inakuwa kama supu. Ala.
Ndio vitu vyote vilimo mle mle mpaka watu.
Mm. Mm.
Wallahi jahazi sijapata kuona.